Tuliangalia ni nini ambayo inaitwa afya nzuri ama ile ambayo inaitwa good health ni gani? Good health ni vile kuwa na mwili ambao unafanya kazi vizuri. Mwili tu si mawazo peke yake. It is the state of being physically and mentally healthy and even socially. Wakati unaishi unaonekana wewe ni mtu uliye mkamilifu. Na haya ni mambo ambayo inaonekana kila wakati mtu akikuangalia anaweza kuona kama wewe afya yako ni nzuri ama imedhoofika ama kuna mahali ambapo kuna shida. Na tunasema ya kwamba kuna mambo manne. Nilisema kuna mambo manne ambaye haina muungwana. Ikitokea imetokea. Jambo la kwanza, najua mkiangalia hapa katika uwanja huu mnaweza kufikiria I'm the oldest and I could be the oldest, kwa sababu nimekaa katika dunia hii kwa mapenzi ya Mungu kwa miongo kama saba. Miongo kama saba, about 70 years. Hiyo ni kupendelewa? Yes, I'm about 70 years old, not less. Kwa hivyo nimeona mambo mengi. Nimeona mengi. Jambo la kwanza, kama utapata usingizi ya kutosha na ujinyime usingizi kwa sababu you are very busy kwa biashara yako, you are very busy kwa mambo mengine, hata masomo. Hebu nikwambie ndugu yangu, unajiumiza kwa sababu ikikulemea hata barabarani utalala, ikikulemea utalala hata kwa mbavu, ikikulemea hata kwa choo utalala. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na usingizi wa kutosha ili afya zetu ziwe nzuri. Jambo lingine ambalo halimjui muungwana ni anga ama njaa na kiu. Kama uko na kiu ama uko na njaa na kiu ama njaa ikikulemea, hiyo haijui muungwana. Huo umesoma au hujasoma, wewe ni mwanaume ama ni mwanamke, itakuweka chini. Jambo lingine ni sickness. Kama wewe ni mgonjwa, haiheshimu hali yako ya kimaisha. Sickness is sickness na dawa yake ni moja tu, matibabu. Na jambo lingine ni age. Umri hauheshimu ungwana wako. Kama umezeeka, umezeeka. Si mnaona macho yangu inaitisha nini? Inaitisha miwani. Na there is no solution. There is no alternative. Na ni vizuri uzeeke graciously wakati uko katika Yesu. Amina. Uzeeke ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Na wewe utakuwa mtu ambaye uko na furaha. Na tulisema ya kwamba mambo ya afya inakuwa determine na mambo matatu: social determinants, kuna health determinants ambaye pia inachangia pakubwa katika mambo ya vile mtu ambaye anakaa katika maisha yake. You cannot bypass one and live healthy. Na ni vizuri kuwa katika hali ambayo unaweza kupata huduma ya kiafya, na unapokosa hiyo utakuwa na changamoto. Nimesikia kuna mtu ambaye alijitokeza akasema ya kwamba Wasabato hawaendi hospitali, sijui Wasabato afanye hivi afanye hivi. Hiyo ni mambo ya uongo, kwa sababu in this country, in this world, in the planet Earth, Waadventista wa Sabato wako na mashule, Waadventista wa Sabato wako na mahospitali. Tumesoma. Amina. Tumesoma hata sisi. Kuna Wasabato ambao ni marubani wa ndege. Kuna Wasabato ambao ni walimu. Kuna Wasabato ambao ni madaktari, kama huyu ambaye ametoka hapa ni daktari. Kwa hivyo ukiwa Msabato, don't ignore educating your children. Educate your children to the highest level you can, ili aweze kutumika na aweze kuwa kielezo kizuri ya kwamba Mungu si ati anakaa na wapumbavu. Mungu anakaa na watu ambao wamekamilika. Jambo lingine mpendo ambaye tuliangalia, na pitapitia tu kwa sababu mambo ni mengi. We see prevention is better than cure. Ni vizuri ukawa katika njia nzuri ili uweze kulinda afya yako, usiwe na mgonjwa. Kuwa na ugonjwa, it is very expensive to treat an illness. It is very expensive. You better take the precaution of being healthy. It is cheaper. Mtu mmoja akasema ya kwamba it is very expensive to educate a child. Mwingine akamwambia kweli? Ambia ndio. Ambia, if you think it is very expensive to educate a child, try ignorance. Ujinga uko na gharama kubwa kuliko nini? Kupeleka mtoto shuleni.
Kwa hivyo ningetaka kusema hivi, ni vizuri tuwe watu ambao ni waangalifu katika mambo ya maisha yetu, kutunza afya zetu, ili tuweze kuwa watu ambao tumekamilika, si katika mambo ya dini peke yake, si katika mambo ya elimu peke yake. Tujue jinsi ya kukaa na watu katika njia iliyo nzuri. Tujue jinsi ya kuongea mbele ya watu. Unajua kuna watu ambao akifungua mdomo namna hii, mtu ameanguka. Ile maneno amenena pale, kuna mtu atakosa usingizi. Ile maneno amenena pale, kuna mtu ataenda hospitali kwa sababu hana discipline ya maneno inayotoka kutoka mdomo wake. Yesu anapeana tuwe na kuwa na nidhamu. Katika kitabu cha Exodus chapter 15:26, Yesu Mungu aliwaambia Waisraeli kwamba kama mtatii amri zangu, kama mtakuwa obedient kwangu, mimi sitaruhusu magonjwa ambaye aliwaingia Waisraeli wa Misri ingie kwenu. Lakini what do we see these days? Waadventista wa Sabato hapa asubuhi tunaambiwa kwamba tumekosa nidhamu, tumeacha misingi ya kale, tunakula kama nguruwe, tunaongea kama watu waenda wazimu, tunavaa vibaya, kwingine tunasoma, kwingine tunafunika, tunasoma hapa, tunafunika kule. What are we doing? Wakati Mungu amepeana counsels on earth, it is for our benefit, ni ili tufaidike. Usione kama kwamba unaenda hasara wakati unaambiwa usikule hiki, usikule kile, usikule kile, kula hiki ndicho ambacho kitakusaidia. You are what you eat. You eat mbandre, itaonekana. You eat mbandre, itakuja kuonekana katika mwili wako. Hata kuelewa kwako kwa Biblia mambo ya kiroho itakuwa shida, kwa sababu you have blocked your brain into understanding what God wants you to do. Tuliangalia mambo ya nutrition related diseases ama conditions. Tukaangalia ile ambayo inatokana na nutrition deficiency, tukaangalia ile ambayo inatokana na affluence, na pia ile ambayo inatokana na poor hygienic environment. Nikusema nini? Tuliweza kuzungumza kusema nini ambayo inaitwa chakula, nini ambaye inafaulu, what qualifies to be food. Food, wapendwa, is made only of four substances. Chakula ambacho unakula kiwe na protein, it qualifies to be food. Kiwe na vitamin, it qualifies to be food. Kiwe na minerals, it qualifies to be food. Na kiwe na carbohydrate ambayo inakupatia nguvu. Anything else that you eat, that you drink, and does not fall in these four classes ni sumu. Mwili wako, hicho kitu kinapoingia katika damu yako, katika tumbo yako, kengele inapigwa, simu inapigwa, kuja utoe sumu ambayo imeingizwa hapa kwa mwili. Na wengi wetu tumekuwa ni watu ambao tunakula mbaya. Tunashauriwa kanisani jinsi ya kula vizuri ili afya zetu ziwe nzuri, tunasema tunapinywa, tunapinywa, we want to eat like the Egyptians. Nini itazuia tupate magonjwa ya Wamisri? Wapendwa, kuna maradhi mengi ambaye inaweza kutupata tukitumia vyakula ambavyo ama tukitumia vitu ambavyo havina faida katika miili yetu. Hayo maneno tuliangalia kwa ndani sana, alafu tukataja mambo ya health juices. Health juices ambayo inatokana na vitu vitatu, kwamba we have two sources of vegetable juices. Moja ni ile inaitwa leafy vegetable, ingine ni ile inaitwa root vegetables, na ya tatu ni ile inaitwa stem tubers. Hizo zote zinaweza kutupatia juice, na hiyo juice tukitumia either the juicers machine that we have at our homes, inaweza kutupatia afya nzuri sana. Na tulitoa tahadhari ya kwamba ukitengeneza juice kama ni ya leaf, usichanganye na ile ambayo umechimba chini kama carrot ama beetroot. Ile ambayo inatoka chini ikae chini ama itumiwe ikiwa peke yake. Usichanganye na cabbage juice alafu unachanganya na kiazi ambayo umetoa pale chini. Usichanganye na beetroot, changanya na carrot, umetengeneza urogi pale. Hayo mambo tuliangalia kwa ndani sana, na hata tukaangalia the preparation procedure Ya those juices, na saa hii hatuna time. Tukaangalia mambo ya balanced diet, au do you balance your diet? Ni nini unapaswa utumie ili mwili wako ukae katika hali nzuri. Nimetaja kwamba unapaswa utumie protein ya kutosha, hasa kutoka kwa vegetable. Protein ya kutosha kutoka kwa vegetable kama nini? Njugu, nchabi, nono, ndoroko, mung'ao, vitu vya aina hiyo. Na hata kuna kamumea kengine ambaye it's not very common, inaitwa njugu ndaria. Nani ambaye amewahi kuona kitu hiyo inaitwa njugu ndaria? Ndaria ile ya kulala. Inua mkono. Aya. Ni moja tu pale ambia ame. Unamewahi kuona njugu ndaria? Umewahi kuona? Sasa unainamisha uso wako. Umewahi kuonja? Ni kuona tu ama ni kusikia? It is a very good legume, very potent in high quality protein. Ukila njugu ndaria ni kazi unafanya. Kupika ni kazi, na ile kazi inakufanyia mwilini wakati imeingia hapa, we utasema Mungu atukuzwe. Inapatikana upande wa Ruiru. Nimewahi kuitumia, nimewahi kwenda huko nikainunua, nikaambia mke wangu apike. Hakufurahia kupika kwa sababu haikuiva haraka. Haikuiva haraka, lakini alivumilia na tukala. And it is very good, very good. Na nataka kusema nini? Ingine ni ile ambayo inatokana na vitamins pia. Chakula ambacho kiko na vitamin ambayo ni askari wa mwili wako inakusaidia sana. Minerals ndio inafanya uweze kuwa na the right concentration of blood fluids. Pia mifupa yako inalindwa na hiyo minerals. Mifupa yako. Hello? Hivyo nitegete. Nataka kutoka pale. Mifupa, minerals ndio inalinda makucha yako, nkunyosi yako tu. Inalinda meno yako. Unakuwa na meno na ukicheka hakuna haja kuweka mikono hapo kwa sababu uko na kinio. Watu hawataki kuona ngama. I think watu wakiwa na ngamu it looks very ugly kucheka alafu unaonyesha watu ngamu kama mtoto ama kuku. Tena miguu yako ikiwa ni miguu umekula kasi imekutosha inakaa mzuri. Hasa vijana wanaume, na siku hizi hata wa kike wanaenda wanapiga ile mpira inaitwa kandanda. Kama ukupata calcium na potassium kutosha ukiwa mtoto mdogo, miguu yako inajipinda. It becomes bow-legged. Na sasa wewe kama kwa timu yako wewe ndio umewekwa ukiwa goalkeeper, unajua kila wakati mtakuwa mnapigwa, ikipigwa inaruka tu inaenda, inaenda, kwa sababu you cannot bring your what? Your legs together. Ukifanya hivi unaacha karavati hapo chini na mpira inaenda. Na sasa kila wakati nyinyi mtakuwa mnatolewa. Kitu kingine ambacho tuliangalia ni mambo ya vitamins. Tumia vyakula ambavyo kuna vitamini ya kutosha, ni askari wa mwili wako ili usiwe unapatwa na magonjwa. Mambo mengine ambayo tuliangalia ni health conditions on account of affluence, ignorance and depression. Watu wakiwa wanakula bila kuwa na hekima, hasa wale ambao wako na mali. Huko tukiwa primary siku hizo za 60s na 70s, wakati nilikuwa nasoma, tulikuwa tunaambiwa, "Do you live to eat or eat to live?" Sasa tunashangaa hii mwalimu anauliza swali hii. Na hata siku hizi there are people who are addicted to food. Akiona chakula tu hivi anatetemeka mpaka aikule, hata hawezi kungojea kijiko iletwe. Na mambo kama haya mengine inakuzwa na wakina mama. Mama anashurutisha mtoto kula chakula mpaka amalize sahani, mpaka mtoto anakuwa akifikiria, akijua ya kwamba chakula ikiletwa mbele yangu, hiyo mboma ni lazima imalizike ili nione mtu kwa pande ile nyingine. Tabia mbaya. Mtoto anapaswa akila, akishiba, ingine iende kwa cupboard ama iende kwa fridge, si kwa tumbo. Tumbo is not your store. Hello? Wengine wanaua waume wao na chakula. Dada Janet ameambiwa kwamba mwanaume ni lazima alishwe. Ni vizuri alishwe, lakini Mlishe chakula ambacho kiko na maana, si quantity, it is a quality. It is a quality, not quantity. Si umwekea kamlima ya ugali na mboga na ndengu na nataka kula matunda na juisi iko hapa
Alafu na uji
na uji. Alafu natazamia akienda shambani atalima mzuri.
afanya
Sasa atashughulikia hii ama ndiyo ingine.
atakuwa amechoka, atakuwa amechoka sana.
Nimechoka sana kwa sababu hapo nimewekea mzigo wa 10 kilos hapa. Tulinde afya zetu. Diseases of affluence ni zile ambazo zinapatikana watu ambao wako na mali. Baba inaambesha. Mwoka nkima hii nyingi. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye sijui hiyo addiction ilitoka wapi. Asubuhi alikuwa na wake watatu. Na women are funny. Mimi I don't understand women. Katika umri wangu I don't understand women. I don't understand them. How could they follow one man, 1,000 of them?
Eh? One man.
Huyu alikuwa na watatu.
Wanasema ni pesa, bora pesa.
Si ndio nasema sasa ni wewe utanielezea hiyo. This man had three wives. Na anaenda kwa mke mmoja. Alikuwa fundi. Alikuwa na gari kama ile yangu pick up. Unajua wazee wanakaanga na mapika. Hata hakuna mtu atanifuata nikiwa na hiyo gari. Sasa anaenda kwa mke wa kwanza. Alikuwa analala in every room. Akiingia pale mke wake anajua ndio today is my duty. Asubuhi one tray 30 eggs. Mrs. Mure 30 eggs. Akuja umbwa wale ambao wanatengeneza fans za kutengeneza mayai. Hakuna fani imeumbwa ya kutengeneza mayai 30. Kwa hivyo ni sufuria. Sufuria pale, huyo ni mume wake sasa. Ka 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 30. Inakorogwa, si ni kama uji ama ni kama ugali, inamwagwa kwa tray. Jamaa ametoa shati ako pale. Anaishughulikia. Mke ndiye huyu amesemusha maziwa. Unajua pia eggs they in the dairy category. Maziwa. Maziwa 4 liters, no, 8 liters. Ndio inaitwa ngarani moja. Imesemushwa, imeletwa fresh. Imeletwa hapo. Imewekwa kwa njagi. Njagi ile kubwa, ile njagi si kaka karangira saba, ni ile njagi inawekwa hapo na maji. Jamaa akimaliza anateremsha na gani? Ugali ndio hiyo. Ni tumbo moja na anaendelea hivyo. Hebu nikuulize, huo ni kula ama ni kujiua?
Cholesterol plus plus.
Hata si cholesterol peke yake. Hivi majuzi huyo jamaa akakutana na ndugu yangu, my own brother, akakutana naye hospitali. Amewekwa katika ile trolley, ile mnasukuma naye watu. Trolley yake si ile ya kawaida ambayo inawekwa watu wembamba kama mimi. Ni ile karibu hello.
Square. Square.
Madaktari watatu wako mbele, watatu wako nyuma kusukuma, na wale wa mbele ndio breki. Ili wakati inasukuma au wakilemewa wanafanya nini?
Anaweka breki.
Wanaweka breki na anapelekwa kwa hospitali, kwa daktari. Kila mtu ebera ebera ebera, acha. Ni kama ndovu imeletwa hospitali.
Imeletwa.
Ndugu yangu akienda kwa banki, hakuna kutoka kwa gari aende, ni tajiri, hakuna kutoka kwa gari aende akaandike nini anataka. Ni kashia ndio wanakuja wanaingia kwa gari, unataka pesa ngapi?
Mletee.
Anaandikia mambo yake kwa gari akiwa hapo. Ni dereva, anajua kuendesha gari. Watatengeneza wamlete. Wamlete. Sasa niambie, chakula imekufanya mtumwa? Ndio inaitwa magonjwa ya affluence. Chakula, ugonjwa ambao unakuja kwa sababu ya kula zaidi vile unatakiwa, na huo ni ulafi. Unajua that is illness, hiyo ni ugonjwa. Kuna magonjwa mengine ambayo pia inawapata watu kwa sababu ndio tunaita ignorance. Ingine inakuja kwa sababu ya frustrations, depression, low self esteem, bereavement, mtu amefiwa na amekosa ile tunaita social support, na sasa anatafuta mambo ya kula chakula. Chakula ndio anaenda kula ili to drown his or her frustrations either kwa nyumba au mengine. Pia tuliangalia mambo ya binging, anorexia nervosa. Hii ni ugonjwa ambaye ni gender biased. Ugonjwa unaitwa bulimia na Anorexia nervosa is gender biased. Ni ugonjwa wa kina dada, wasichana in their teenage, wanaangalia video, wanasoma vitabu na wanaambiwa when you are figure eight, ile inaitwa hourglass shape, you are very beautiful, you are irresistible. Mwanaume akikuona hivi anaweza kugongwa na gari, na sijui unataka wagongo wangapi. So na akijiangalia akienda kwa kioo, you know women take a lot of time in front of mirrors than men. Mwanaume anaenda avae nguo na kioo iko hapo na hata hawezi kujiangalia juu anapitia tu anasema si ninaona nikana namna gani. Mwanamke ataangalia aangalie kioo niko namna gani. Akiona huku kumevimba sana ama kumefura ama kumekaa vile, shida ni chakula. Wanatapia chakula chakula. Anajinyima kula chakula, kula chakula mpaka anakonda, anakuwa kama matchstick. Inaitwa anorexia nervosa. Anakaa kukaa, yani aonekane kama vile wazungu wanasema thin is beautiful. Here in Africa we say fat is beautiful. Hii wana nasema ukiwa, by the way, you cannot all have the same kind of shape, kwa sababu kuna wale ambao wako na miili inaitwa ectomorph, kuna wale ambao wana miili inaitwa mesomorph, kuna wale ambao wana miili inaitwa endomorph. Wote ni sawa, kila mtu ako na umbo lake. Tosheka na ile ambayo Mungu amekupea. Mambo mengine ni inaitwa bulimia. Bulimia ni ndanda wa anorexia nervosa. Naye huu ako na shida na self esteem. Najua maneno mengine ambayo naweza kuambia mwanaume na ipitie hapa ingie huku, kwa wanawake si hivyo. Halo wanaume, ni bangu kuona ibaka. Wanaume, don't be careless with your words. Usiambie mke wako anything without bila kufikiria. Umemwambia kwani wewe unakaa sasa unaniaibisha. Jinsi unakaa ni kama hakuna chakula unakula katika hii nyumba. Hiyo tu kusema tu hivyo, na inaweza kumwadhiri miaka mingi na utumie pesa nyingi sana kurudisha hiyo maneno. Hamu mwambie, oh, umenona wewe, umenona ni kama unakaa kama rhinoceros,
Kama nguruwe.
kama nguruwe. Wewe umesema na umesahau, lakini yeye haitatoka.
Haitatoka.
Hata akienda kwa kioni saa hiyo kujiangalia ataona amekaa kama nguruwe.
Anaona nguruwe.
Sasa what is the alternative? Chakula kando. Anakuletea chakula ukule, yeye ni nguruwe, analanda randa hivi, analanda randa hivi, mwisho atakonda na ni wewe utajuta. Atakonda sana. Bulimia naye ni pia wanakuwa na shida na self esteem, na kwa sababu ya depression ama anxiety ama lack of self esteem because of the environment, anaingilia mambo ya chakula, anakula. Akila, oh, we, nimefanya nini? Nimekula chakula na vile kinanifanya niwe ugly. Anaingia kwa choo, anaingiza mkono, anatapika. Akikaakaa anaenda kwa chakula tena because depression is still there. Anakula, oh, nimefanya nini? Anaweza kutapika hata mara 4 kwa siku. Na kwa sababu ya hiyo acid ambayo imetoka kwa tumbo inaathiri meno yake, inakuwa brown. Halo, kuna mtu kutoka Murang'a hapa? Mtu kutoka Murang'a. Murang'a ni mahali hapa ukienda Nairobi. Kuna mtu kutoka Gaki? Watu kutoka Murang'a ama Gaki because of the what?
Sure water.
The water. Wanakuwa na water. Fluoride nyingi na meno yao. Unaona mtoto, unaona ni kama alikuwa anakula nyasi. Meno imekaa hivi. Ni baadaye nilikuwa nauliza, kwani hao watoto kwani wanakulanga mchanga? Kumbe hii fluorosis imekuja kwa sababu ya nini? Ya ile maji wanakunywa na hata ile chakula inatoka kwa hiyo mbegu inakuwa na too much of that particular. So Linde ambaye ako na bulimia, meno yake inakuwa corroded, inakosa kuwa na shiny sheen ambayo iko pale, na inaitwa bulimia. Na ilikuwa na Princess Diana yule wa Amerika, yule wa UK alikuwa na hiyo shida wakati walipoachana na mume wake. Binging ni ile hali ya kukula kula tu bila without any control. Ingine ni obesity, kuwa na uzito mkubwa kuliko vile ambayo unaweza kusaidia. Ingine tuliangalia mambo ya basal metabolic rate, vile unaweza kujipima Mambo ya uzito wako, mambo ya energy yako, jinsi umekaa, ili usije ukakumbwe na maneno mengine ambayo inaweza kuathiri afya yako. Mengine ambayo tulitaja hapa ni dietary risk groups, na tuliona kuko na groups tatu. Kuko na wale ambao tunaita strict vegans, strict vegetarians. Hawa watumii nyama na vyakula vyovyote vinavyotokana na wanyama. Hatatumia maziwa, hatatumia mayai, hatatumia nyama yoyote, whether ni white or green or red. Anakula chakula kile ambacho kinatokana na mumea peke yake. They are called strict vegetarians. Professionally they are called vegans. Watu wa aina hiyo wako mbele sana katika kiafya. The only risk ni if they are not careful about how they prepare their foods. Kwa sababu gani? Vyakula vingi kutokana na mimea ni lazima ukule chakula kingi ili uweze kupata kile ambayo tunaita recommended dietary intake kwako. Kama unakula kula kitu chakula kidogo kidogo, you can very easily get deficiency diseases. Ukienda hospitali wanaambia uko na uthiriri, umeishiwa na damu, kwani unakula nini? Alafu unasema sikuli hii, sikuli hii, sikuli hii. Kwa hivyo wale ambao mko katika hiyo kiwango ya vegans, strict vegetarians, be very careful. Tafuta kitabu, tafuta mshauri akuonyeshe vile unaweza kula. Kuna wengine ambao wanaitwa lacto over vegetarian. Lacto ni wale ambao wanaweza kutumia maziwa na watumie mayai. Vingine ni kutoka kwa mimea. Those ones hawana shida kubwa sana, lakini hata na wao wanapaswa wao waangalifu ni nini wanakula ili wasiishiwe na damu ama wasiishiwe na wasipate ule magonjwa ambayo inakuja kwa mtu ambaye hapati lishe ya kutosha. Kuna wengine ambao wanaitwa lacto vegetarian. Hao ni maziwa, kutoka hapo ni mboga na mimea mingine. Those are those groups. Na najua katika Adventista Sabato tuko na watu katika those groups, na ni lazima tuwe waangalifu hasa siku hizi. Najua mafundisho juu ya afya siku hizi inaweza kuwa this year 2024 hautaisikia tena. Sasa wale ambao wamebatizwa leo unaweza kuwa hatasikia tena. Kwa hivyo akiambiwa usikule nyama, usikule mayai, usikule, usikunywe hii, unaweza kupeleka mtu kaburini mapema kwa sababu huja mshauri yako. Usipokula hii utakula nini? You have to substitute. Don't remove unless you have a substitute. And when you have a substitute, lazima uwe kimawazo ni nini ambao unaongeza. Lazima uwe msomi na upate mashauri. Wapendwa, tuliendelea na mambo mbalimbali hapo, ni kugusia tu nagusia, ni vile ambavyo nilikuwa naona hapo, ni hiyo ni lango la hatari inaweza kuletea. Ingine ni diet and cancer. Tuliangalia mambo mengi ambayo inaweza kuletea cancer, smoking, alcohol intake na kula nyama ama vitu ambavyo vimekuwa preserved na nitrates ama nitrates inaweza kukuletea cancer. Cancer ni ugonjwa ambao umekuwa mwingi sana katika nchi ya Kenya, hasa Meru tunaongoza katika huu ugonjwa wa saratani. Ingine ni aflatoxin. Aflatoxin ni ile mmea, ni ile sumu inatokana na mimea hasa mbegu. Anataka kutoa onyo hapa. Ibangana bale magaja wakulima kama mimi, inua mkono kama unalima. Hapa ni town peke yake. Tunamletea tu peke yake. Haya, wala wanalima mahindi, maharagwe. Mbeleni ulikuwa unang'oa mahindi, unatoa, unatupa chini, unatupa chini, unatupa chini. Baadaye ndio unaenda ukiokota unapeleka kwa ghala ama unaanika tu kwa mchanga, kwa nyasi inakauka ikiwa hapo. Kuku zinakuja zinakula, ile tabaki ni yako, ng'ombe inakuja inakula, inakojoa pale, anything. Ile tabaki sasa ndio unatengeneza na kwa gunia, nyingine unapeleka sokoni, wakina Janet wananunua. Sasa baadaye kwa sababu ya vile dunia imechafuka, kuna mdudu anaitwa Aspergillus flavus zamurud. Wakati imesaana inatoa toxin ambayo inaitwa aflatoxin. Hiyo aflatoxin ikiingia katika damp seed inakaa hapo ikisema, hebu nipate mtu wa kunila. Inapoingia kwa njiko, aflatoxin cannot be broken. Utapika githeri yako, upike hata masaa 3, lakini haitavunjika, inakungojea. Ukila hiyo githeri Ile itakusaidia ni ufike hospitali au kaburini. Kwa hivyo kama uko na wakati unavuna, weka kwa kikapu, weka kwa gunia, so that you control aflatoxin katika maghala yako, katika mimea yako. Hata serikali imehimiza tuwe tunavuna wakati tunatumia hiyo vitu. Ingine ni cancer prevention. Mambo ni mengi, diet and heart disease tulisema and signs and symptoms wakati mtu ako na saratani. Ingine tuliangalia mambo ya hyperlipidemia, food allergy and food intolerance, hiyo yote maneno tuliangalia na tukazungumza kwa kiurefu nini inapatikana pale.
Wenye ploti
Magonjwa lactose deficiency tuliangalia hiyo, food poisoning tukaangalia maneno haya yote kwa wale ambao walikuwa hapa mlifaidika. Tukaangalia causes of food poisoning na tukaangalia golden rules food spoilage, tukaangalia na food pollutants. Food pollutants tuliangalia kama alcoholic drugs, stimulants, depressants, narcotics, hallucinogens, inhalants, synthetic drugs, designer drugs, zote tuliangalia, na mambo mengine ambayo nilisikia wale walikuwa waende wabatizwe wakiambiwa waape, ni ya kwamba katika maisha yako kama Mwadventista wa Sabato utatumia majani, utauza majani, utatumia kahawa, utauza kahawa, na utatumia na utauza vitu vingine ambavyo vinawalewesha, narcotics. Kama nini? Kama bangi na tumbako pia usitumie na usiuze na hata usikuze. What about this seeming innocent plant called miraa? Let me tell you for free. Miraa, kula, kuuza, kukuza shambani ni dhambi. Prove me wrong. Niite kwako tuongee lisali moja, unionyeshe miraa ni faida gani inapatia mwili. Na nikikusomea dalili zile ambazo zinatokana, unajua dada yetu jana inatoka mahali ambapo miraa inakuzwa na watu wanasema it is a cash crop. Kwani cash crop ya miraa iko na pesa nyingi kuliko bangi? Ngunia ya miraa hii ambayo tunaona inapita hapo kwa pickup na ngunia ya bangi, nani nini iko na pesa nyingi? Ni bangi, iko na mamilioni. Kwa nini basi tusikuse hiyo ili tupate pesa? Hebu nikwambie wapendwa, tafuta pesa kwa njia zingine, lakini usitafute pesa kwa njia ambazo zinaharibu afya ya mwanadamu ambaye Yesu Kristo alifilia pale msalabani. Wewe ni kama muuaji. Wewe ni muuaji. Unauza hiyo, unakuza hiyo, unakula hiyo, you are a killer in the eyes of God. And the Bible says, thou shalt not kill. Yes, thou shalt not kill. Ambia Mungu akuongoze uweze kutafuta pesa kwa njia zingine ambazo zinaweza kusimama hapa kwa madhabahu na useme mimi siui. Me, I don't give people things that are going to destroy their health and I don't use it also. Siku moja nilipoingia katika hii kanisa 2005. Niliingia 2004 lakini 2005 nikabatizwa. Nilikuta wakina Janet pale. Mimi nilikuwa mvutaji wa sigara. Na nilikuwa nimevuta sigara kiasi ya kama miaka 40. 40. Na si wavutaji wengi wangevuta sigara vile nilikuwa navuta. Na si mimi hata nilikuwa nakunywa pombe. Na si watu wengi wangekunywa pombe vile nilikuwa nakunywa. Si nyingi, mimi nilikuwa nakunywa chupa tatu mara mbili kwa mwaka. Na mimi sikuwa nanunulia mtu pombe, na hata ukinunulia sitaki. Ni wangapi wanaweza fanya hivyo? Jambo la pili, mimi nikivuta sigara sitakupatia, sitachukua sigara kama ni wewe umeasha, mimi nitaasha nivute nikupee. Sababu wewe endelea. I never used to share cigarettes. Ni wangapi watafanya hivyo?
And you are talking about yourself.
Naona myself only. So what I'm talking about is I smoked for very many years, hata kiraiko, lakini Mungu mwenye wingi wa rehema na neema, sikupata magonjwa. Lakini wakati nilipoingia katika hii kanisa nikiomba Mungu, Mungu nisaidie nijue ukweli. Nikijua ukweli, mimi sikuingia hapa ili niwe msabato, hata sikuwa najua mambo ya kanisa la SDA. Sikuwa najua. So hiyo ilikuwa maombi yangu kwa miezi 6. Naenda kwa Methodist Sunday, Saturday niko kanisani wakina Janet. Na wasumbua mpaka tunatoka kanisani 6:30. So one evening nikaenda nikanunua sigara. Sikuwa nanunua sigara nyingi, sigara 2, 4, 5, 6 hivyo. Nikaenda nikavuta ya kwanza nikiwa nyumbani kwangu hapo, nikavuta ya pili, alafu nikasikia sauti. Audible voice, Muriithi, uliniambia nikikuongoza ujue ukweli utanifuata. Sasa ni nini ambao umeshika katika mkono wako na unajua mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu na atakayeharibu ile hekalu mimi nitamharibu?
Nitamharibu.
Question mark. Simesikia ni nani ameongea? Si ni Mungu ambaye nilikuwa naomba? Unajua nilikuwa na tabia Saturday hapa, Sunday Methodist Rurogona. Na mimi ni kiongozi tena huko, tena member of board huko. Na nilikuwa na hiyo maombi. Niliposikia hiyo sauti ambayo imemalizana na nini na question mark, nikajua kweli, nikaambia Mungu papo hapo, na hebu nimwambie kanisani hii hata mkitoka nyote Kiruja ataachwa hapa.
Amen. Amen.
Nikaahidi Mungu hivi, Baba, nimekosea, nisamehe. Kutoka sasa na kuendelea, pesa yangu sitatumia katika mambo ya sigara tena, nitaitumia kanisani na kwa watoto wangu. Hii ambayo ilikuwa imebaki, nilikuwa nimevuta ya kwanza, ya pili ndio ilikuwa imebaki katiro. Naenda ile inaitwa katiro. Nikakanyagia chini, nikaingia ndani ya nyumba yangu. Nikamkuta mke wangu anaosha vyombo, hapo alikuwa anaandaa chakula, nikamwambia, my dear wife, hebu nikwambie kitu. Some things need immediate action. Ukikaa useme nitasema kesho, shetani atakwambia sababu ya kupostpone. Let me tell you something. Ni nini? Kutoka sasa, God gave me that courage. Kutoka sasa, my dear wife, sitakuwa mshiriki wa kanisa. Sababu na wewe ni kiongozi. That's what she asked me. Nikamwambia uongozi ambao utambuliki na Mungu ni wa bure.
Amen.
Ni wa bure, na wa bure kabisa. Kuna kitu ambacho nimetafuta kutoka ujana wangu, kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yangu, na nimejua. Na siwezi kuendelea kuogelea katika matope wakati nimejua kweli. Na hapo uwanjani nikamwambia Mungu, kutoka sasa mimi nimejua kweli. Praise God.
Amen.
Nilikuwa msabato katika uwanja wangu hapa. So I never went to church on Sunday kama ilikuwa kawaida after 6 months. Sabato nikaja, nikaendelea, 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 nikaendelea. Siku moja mtu mmoja ambaye nilikuwa nanunulia sigara akaniuliza, yaani Muriithi, siku hizi ununui sigara? Nikamwambia unajua mimi niliachana na sigara. Mimi nimekuwa SDA. Sigara kwangu hata kugusa, hata ukinitumia, usiwahi hata kunitumia sigara nikununulie. Niambia sigara zako, yaani ukaniambia, wewe huwezi kuacha. How can you leave smoking? Because I used to smoke 7,000 every month. Kara? Ngirimo uwanja kila mwezi. Kila mwezi. Na mke wangu angenitisha hata shilingi 200 asimpatie ni ya sigara. Na nikienda kwa kantini nikuta hakuna sigara, I can go all the way to Makutano. Hata ikiwa ni usiku. Mungu nikamwambia nipatie nguvu niachane na hii kitu. Praise God. Na niliachana naye. Sasa akaniambia wewe huwezi. Nikamwambia hebu nikwambie. Wewe ambao uko unauza sigara hapa, nikupatia shilingi 100 nikununulie sigara upatie kijana yako mdogo, unaweza kubali? Niambia hapana. Kwa nini sasa unauzia vijana wa wengine? Why? Why are you selling cigarettes to other people's children? Let me tell you, brothers and sisters, tulisoma maneno mengi na najua hata mimi naweza kuwa mlevi nikianza kuongea, so nataka ulevi wangu achia. Tuombeni. Tuombe. Mkombozi Yesu Kristo, uliye muumbaji, uliye mkombozi wetu, unayetupenda jinsi hii, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa sababu ya kututafuta mashimoni, mara ambapo tulikuwa tumepotea, tukiharibu afya zetu, tukiwa tumelemewa na mambo mengi ambaye Baba ilikuwa haikutukuzi. Tunatumia pesa za familia katika mambo ambayo haifai. Na Baba, tuliposikia sauti yako tukaja katika zizi lako, Mungu ukatujalia kuwa jinsi tulivyo. Tunaomba wenzetu ambao wamelemewa, wengine ni waume zetu, wengine ni ndugu zetu na marafiki. Baba, tupatie hekima na ujasiri ya kuwafundisha na wao pia waweze kuachana na vitu ambavyo vinaharibu afya zao.
Ili zote tunapolisoma neno lako tuweze kulielewa na kulipenda na tena kuandaliwa kwa ufalme wako. Tuishi tukiwa katika afya nzuri, ili hata tuweze kuhubiri neno hili la umilele, ili wengi wakapatikane katika mji mkuu wa mbinguni ujapo mara ya pili. Baba, kaa nasi katika nyumba zetu, ili wakati tunatengeneza chakula zetu Baba, ziwe ni zile ambazo zinaisha familia zetu katika hali nzuri, zinatutunza tukae katika hali nzuri kiafya, ili Mungu mwema, hata wengine wanatuangalia wanasema kweli hawa ni watu wa Mungu ambao wana lishe ambayo inakubalika mbele ya macho ya Mungu. Tuongoze na utulinde na utukinge na yule muovu, ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba.
Amen.
Na Mungu awabariki. Amen.